Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Diamond Platnumz sasa hivi ni mtu mwenye furaha zaidi, naweza kusema hivyo, ama kwa jinsi ambavyo mambo yake anayafanya kwa sasa hivi, kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha muda mrefu zaidi kutoka ambako imepita, ameposti Zari the Boss Lady. Nasema kwamba amemposti Zari the Boss Lady Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Tena Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah ambaye ni mtoto wao ama mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, baada ya kitambo kirefu kidogo kupita ama baada ya muda mrefu ambao ulipita hapo katikati, kuna vitu vingi ambavyo pia viliendelea ama kuna vitu vingi ambavyo viliweza kutokea. Kwa hiyo kwa hivi sasa Diamond anaonekana kuwa ni mtu mwenye furaha zaidi, na inawezekana kila ambacho kinazungumzwa kwamba pengine mapenzi kati yake yeye pamoja na Zari the Boss Lady, kuna uwezekano wa asilimia nyingi zaidi ikawa ni ukweli kwamba mapenzi yamerudi kama zamani. Wawili hao sasa hivi wako vizuri ama wamerudi kwenye maisha yao ya zamani, kupigiana simu na nini, kuchat na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwepo kitambo ama kabla hawajagombana na baadhi ya vitu ambavyo pia viliweza kutokea. Sasa Diamond Platnumz ameamua kuweza kufanya hivyo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Karibu sana join na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambia asante kwa wewe ambaye tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba unaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakwepo. Mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Red Boy Ever, and I'm good. How you doing? Big story ni Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, Tiffah ambaye ni mtoto wao wametrendi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada ya Diamond Platnumz kuiposti video ambayo Zari the Boss Lady, sijui Tanasha ametokea wapi hapa. Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah wanaonekana kwenye hiyo video wakicheza ama wanaonekana wanacheza, na wanachokicheza ni challenge ya wimbo mpya wa WCB. Maana yake ni kwamba wimbo ambao Diamond Platnumz pia yuko humo, naizungumzia Karantini ambayo sasa hivi anayoposti baadhi ya clip kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa aliichukua hiyo video ambayo Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah wamejirecord na wakiwa wanacheza wimbo huo ama wakiwa na wenyewe wamefanya hiyo challenge ya karantini, na Diamond Platnumz aliichukua hiyo video na akaiposti kupitia kwenye mtandao wake ama kwenye page yake ya Instagram ya Diamond Platnumz, alafu akaandika kwamba 1 2 3 4, yani 1 2 3 4 then 5 quarantine vibe, please show me your quarantine moves with your kids, parents or cousins, hashtag quarantine moves, halafu hashtag QT challenge official video. Akaandika hapo kwamba unaweza kubonyeza linki kwenye biography yake na kuweza kusikiliza ama kuweza kutazama video ya wimbo huo. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameposti hiyo video ya Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah ama mtoto wake, lakini kwenye posti kabla ya hiyo ama posti ambayo ilikuwa inafanana na hiyo, Diamond Platnumz pia aliweka posti ambayo alikuwa akizungumza kwenye simu yake ama alikuwa anazungumza video call na Tiffah, na anaonekana kwamba alikuwa akimfundisha jinsi ya kuweza kuicheza hiyo karantini ama alikuwa anaonyesha jinsi ya kuweza kuicheza hiyo karantini, na jamaa aliichukua akaiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kama kawaida, na akaandika do the Sunday quarantine moves with my princess, alafu akamention Princess Tiffah na akaweka kimoji cha love hivi, ndivyo ambavyo aliandika, alafu akaandika hashtag QT challenge na hashtag nyingine ambazo yeye ameweza kuweza kuziandika kupitia kwenye hiyo posti. Kwa hiyo ni posti mbili tofauti ambazo Aliweza kuziweka. Ya kwanza alionekana kwenye video hiyo Diamond, ama Diamond anaonekana kwenye hiyo video akimwelekeza ama akimfundisha Tiffah jinsi ya kuweza kufanya hizo movement ama kufanya moves za quarantine, na Tiffah akawa anafuatisha, ama Tiffah alikuwa akimwangalia Diamond Platnumz anavyofanya, halafu na yeye anafanya kwenye video call ambayo walikuwa wanaongea, ama kwenye video call ambayo Diamond Platnumz anaonekana anaongea na Tiffah ama Princess Tiffah mtoto wake yeye mwenyewe, na aliamua kuweza kutupostia kwenye mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo hizo posti mbili jana hiyo ambazo zimetrend sana na watu wengi wameanza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kiliweza kuweza kufanyika. Sasa kwenye hiyo posti ya pili ambayo alimposti na Zari the Boss Lady ndiyo ambayo ina maoni mengi sana. Watu wengi wameweza kuandika comments kupitia kwenye hiyo posti, yani toka masaa ya jana yalivyopita masaa mpaka wakati mimi natengeneza hii story tayari posti ilikuwa ina masaa 18 kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram, na tayari posti hiyo ilikuwa ina comment 5308, yani watu 5308 walikuwa wamecomment kupitia kwenye hiyo posti ambayo Diamond Platnumz aliiweka. Mmoja ameandika anasema kwamba wambea mtaambia nini watu wa karantini, halafu akaweka emoji zote kama hivi za kucheka sana, ama amecheka sana kwa sheria kwamba anachokiona kwa wale ambao sasa walikuwa wanazungumza kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Halafu kuna mwingine ameandika hapa, anafahamika kama Mkali Wenu Original, ameandika mama we, wamerudiana huku. Ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Alafu mwingine ameandika anasema kwamba piga kelele kwa wifi Mama T. Ndivyo ambavyo ameandika. Sasa kidogo hizi lugha hizi nazo za siku hizi za vijana hizi, ameandika hivyo. Alafu mwingine ameandika, huyu ni Jovio_bio, anasema kwamba haina namna sasa, ex wangu uko wapi? Nakupenda sana. Ndivyo ambavyo jamaa yeye ameweza kuweza kuandika hivyo baada ya kuweza kuona hiyo post ya Zari the Boss Lady pamoja na Tiffah Diamond Platnumz ameweza kuweza kuiposti. Halafu Amina_Hafidh yeye aliandika na kusema kwamba haya sasa wambea, sijui mtaweka wapi sura zenu, sijui mtawaambia nini watu. Halafu huyu mwingine anajulikana kama Al-Kazrun anasema kwamba mtu na mama yake acha kabisa yani. Haya, mwingine anasema kwamba kumekucha, ndio maana nawaambia watu msioe wanawake. Haya, mwingine wa ngoja nisome wawili watatu hivi wa mwisho. Mwingine ameandika anasema alhamdulillah, nafurahi sana kuwaona mpo sawa. Ndivyo ambavyo ameweza kuandika. Alafu mwingine anasema oho, uvumilivu Chibu umekushinda kaka, rudi tu Mganda balaa lipo. Huyu ni Most Jeshi _Msodoki, ndivyo ambavyo ameandika. Mwisho kwa upendeleo ama mtu ambaye ameandika hapa anasema kwamba mashallah, Mungu aendelee kuwabariki na furaha yenu nasibu. Huyo anafahamika kama Gabil. Ndivyo ambavyo imekuwa hivyo. Kwa hiyo watu tofauti tofauti wameweza kuweza kudondosha comment ama wameweza kupitia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz baada ya kuweza kuposti hiyo video ya Mama Tiffah ama Mama T, na watu wengi wanaonekana kufurahishwa na kile ambacho kimeweza kuweza kutokea ama kile ambacho tunakiona kupitia kwenye hiyo posti. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kwamba wako vizuri sasa hivi au wako poa kabisa kwa kipindi hiki. Na toka ambavyo ilivyotokea ile Diamond Platnumz alivyosema kwamba kuna watu watawasaidia, ndio pale ambapo mambo yaliibuka na Zari the Boss Lady aliibukia pale. Alafu baadaye siku mbili Diamond Platnumz akaja kuzungumzia kuhusiana na hilo na akasema kwamba amempigia Zari the Boss Lady simu na wamezungumza vizuri na wakaweza kuyamaliza, na akasema kwamba Diamond Platnumz, nilimnukuu kwenye hiyo interview, na akasema kwamba baada ya Ramadhani basi watarudi kuweza baada ya karantini hii kwa maana ya corona ikiisha, alisema hivyo, alhamdulillah naweza kurudi kuweza kulea Watoto wao ama kuendelea kuweza kulea watoto wao kwa pamoja. Kwa hiyo kiashiria hicho ni tosha kabisa kwamba mambo ni mazuri sasa hivi, na Chibu ama Simba anaonekana ni mtu mwenye furaha zaidi kwa sababu ya mambo ambayo sasa hivi yanaendelea. Juzi tu hapa Tiffah alionekana pia akijirecord video na nini, akizungumza kuhusiana na baba yake na kusema kwamba anampigia siku hizi mara nyingi na akasema kwamba anampenda. Kwa hiyo ni maisha fulani hivi ambayo yamerudi kama zamani kati ya Diamond Platnumz pamoja na watoto wake, kwa sababu ndo kitu ambacho mara nyingi alikuwa akikizungumzia kwamba basi kama yeye mama hataki kuwasiliana naye basi ampe nafasi ya kuweza kuwasiliana na watoto. Kwa hiyo sasa hivi inaonekana nafasi imepatikana kote, kwa maana anaweza kuwasiliana na watoto, lakini pia anaweza kuweza kuwasiliana na Zari the Boss Lady. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mstari sasa hivi. Drop your comment, alafu mimi nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na hizi zote kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya Bongo. Unaweza kubonyeza kwenye Twitter pamoja na Instagram peke yake ukanifollow au kunimention. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Kuna msemo mmoja hivi waga wanasema kwamba kama nitakuwa niko sawa, wanasema kwamba ndugu wakigombana wewe shika jembe kalime. Sasa hii ni wapenzi wa kigombana, wewe kaa kimya, usitie neno lolote, kwa sababu wakati wowote mapenzi yanaweza kurudi ama watu hao wanaweza kuweza kurudiana, alafu maisha yakabaki kuwa kama zamani, ama watu wakaendelea kuwa na furaha kama zamani, alafu wewe ambaye ulijaribu pengine kuweza kuingilia ndo ukabaki na aibu. See you next time.